Baba naye alizidi. Akija msibani anaacha hela tu anaondoka, kuona msiba tu avunje.
Alikuwa anapita hapa kila siku akipita, vipi, amekupa 10,000 kila akipita 5,000, mpaka kwa tunajiuliza huyo ana malengo na hela hii.
Anapita yaani hata mke wake ndo alivyo. Mke wake pia ndio alivyo. Ndio maana watu wamesusa msibani leo hawapo hapo.
Mwenzangu, maajabu.
Na wale nao wanaongea na simu tu muda wote. Wangekuja basi watugee hela tubandikege maharage.
Si ndio hapo sasa, mpaka watu wanaondoka ondoka sasa.
Muda wote wanaongea na simu wao tu. Mtu anakuja anaona mna kitu anaondoka, lakini tungekuwa tumebandika maharage sasa hivi.
Umeona sio? Eh. Ah, hizo hela zipo. Yaani kuna akaunti imejaa hela ya marehemu na hapa shemeji nahisi atakuwa atazidraw zile pesa. Eh, hela ipo nyingi sana.
Ba mdogo, yani kama nilivyokuambia, yani hapa nachosubiria kwamba watu waje wanao mdai haba marehemu ili tuweze kusafirisha maiti.
Eh. Ah, wewe njoo tu hapa, njoo msibani. Mimi ndio hapa, si tupo msibani baba.
Sisi ndo tupo msibani nasubiria tu hapo.
Eh, watu wapo japo sio wengi, si unajua watu sio wengi sana. Yeah, yes.
Aibu, kwani alikuwa hana ndugu huyo mtu mwenyewe?
Sasa hizi jamani.
Ndugu ana ndugu zake si ndio wale.
Ah, poleni.
Haya, asante, karibu.
Ah, asante sana.
Baadaye nitakupigia. Umefikia?
Na hapo wanaotochelewesha ndio watu ambao hatujui nani anamdai marehemu, nani anadaiwa na marehemu, mpaka sasa hivi hatujui. Watu wanaofika pale wote wanasema kwamba hawamdai wala hawadaiwi na marehemu.
Sasa hizi jamani.
Safi.
Salama.
Poleni.
Asante.
Poleni sana.
Au barikiwe.
Karibu bwana msibani.
Haya, asante.
Kwa hiyo hapo wanayemdai marehemu ndo anayehitajika.
Hapa anaomdai au anaodaiwa ili tujue tunafanyaje ili tuweze kuanza safari.
Kaka, samani. Kuzika si baadaye au saa hizi? Kuzika.
Yaani hapa tunachosubiria kuzika ni watu wanao mdai marehemu. Wakishakuja tu na tukishamalizana nao tunaondoka.
Ah, basi sawa. Mimi narudi sasa hivi. Narudi sasa.
Ah, sawa, haina shida.
Tuvute subira, atakuja.
Faza kanipigia ananiambia washaandaa kwa makaburi, bado wanasubiria tu maiti.
Muda si bado.
Ila imeniuma kweli.
Kwa hiyo ndio sasa
Asante. Asante. Poleni. Poleni.
Mke wangu, wewe mke wangu.
Nini na wewe bwana, kama unakuja kuzima moto ah?
Sikiliza, sikiliza, kuna issue.
Ishu gani?
Sikiliza, mwenzako nimepita kule mbele, kuna msiba pale kwa yule mzee wa pale. Kuna msiba hapa, kuna yule mzee amefariki hapa juu nani.
Ndio namjua, ndio kwa kama kafa mimi ndo nanili jeneza au?
Nisikiza basi mimi. Sasa mimi ndo naongea jamani.
Nakusikiliza.
Achana na huo moto, twende. Wakati napita pale nimesikia watoto wake wanaongea kuhusu nani? Kuhusu wanaomdai marehemu.
Wanamdai marehemu eh?
Wanaomdai marehemu ndio wanawasubiri pale ili wajue nani anamdai, nani anadaiwa, ili walipe hao wamalize swala wakazike.
Hi?
Sasa nimesikia hiyo mada, twende mkangu, sisi tunamdai, twende tukadai.
Twende bwana, tukipata hela au moto acha uishe, twende tukipata hela tunakuja kuna nini wangu.
Twende tukadai. Huo moto achana nao, nani gesi tu. Twende. Twende. Sasa sikia.
Nini tena nini tunachelewa?
Sikia. Na tukifika pale, ngoja twende na tekniki ujue. Tukifika pale tunapigia kulia. Tumemkopesha juzi tu. Juzi tu tumemkopesha mamilioni yetu ya pesa.
Ndio mwenzangu.
Tumemkopesha milioni ngapi? Tumemkopesha milioni 10.
Milioni 10.
Tumemkopesha milioni 10 huyu baba, kumbe leo anakufa maskini wa Mungu, pressure tukadondoka kafa.
Maskini ya Mungu jamani.
Sasa anatulipa nani hela zetu?
Nani yani mume wangu.
Sisi hela yetu tumeweka sisi.
Yaani hapo umeongea mume wangu hapo mbona kitu kazi inaisha, twende mangu tunachelewa sisi tukakuta wengine wamesha waitenda.
Umeona? Twende. Twende, twende tuwahi. Mama we, mama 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 mama.
Jamani. Mume wangu tumeumbuka sisi mume wangu.
Jamani, jama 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 jama. Mama.
Baba milioni 10 jamani, milioni 10.
Milioni 10 sana tukianani hela yetu sisi.
Jamani, jamani, naumia.
Hela yetu tumemkopa.
Mume wangu tumeumbuka sisi. Majirani tumeumbuka sisi.
Majirani, yaani sisi haki ya Mungu na mtume sisi hela hii atatulipa nani sisi?
Jirani tulikuwa tunaishi naye vizuri. Jirani kaja kuchukua hela yetu kwa wema kabisa jirani.
Tumemkopesha juzi, juzi, juzi.
Jirani kasema achukue muda mrefu anarudisha hela yetu jirani.
Mama.
Wewe jirani unatumbua sisi, tuna uchungu bure.
Basi basi. Pole pole basi basi baba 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 baba. Baba basi kani basi
Jirani
Mke wangu.
kani kwanza kule. Kani kule
Sisi tukae tunalagani?
nikae na raha gani mimi baba? Tuna raha gani sisi
Tukae
kule
tukakaa
tunalagani? Tukae tunalagani?
litaongeleka. Marehemu kaacha vitu vingi litaongeleka.
Mume wangu linaongeleka, subiri kwanza mume wangu. Mume wangu jamani, naumia
Mie na hasira na uchungu.
Basi.
mume wangu linaongeleka, amesema
Hawa kina nini?
Sisi wajua basi nataka mdai marehemu kwa
Tunamdai, tunamdai.
Mimi alikuwa anacheka na mimi.
Yaani kumbe juzi anakuja kuchukua hela, kumbe ndo anatuaga masikini wa Mungu.
Jirani wo.
Ah, mama we, mama.
Kwa hiyo hao walikuwa ndio wanamdai marehemu.
Ah, ndio sie, ndio sie.
Basi nyesi ndo mnamdai marehemu. Basi kaeni basi kwanza pale tupate utaratibu.
Kaeni hapo mtulie, hebu kaeni kidogo. Kuja kukaa hapo mfuate utaratibu.
Sawa.
Uchungu.
Sawa, sawa, tuongee basi.
Milioni 10, milioni 10, milioni 10 mama we.
Uchungu.
Sawa, tumewaelewa.
Swahilini.
Sio Swahilini, usiongee hivyo.
Niache mimi
Sisi tumechukua mkopo, tumemkopesha yeye.
siwezi kukaa kabisa.
Sawa, kaeni hapo mtulie, tufuate utaratibu ili kila mtu apate haki yake.
Milioni 10 yangu inaniuma mume wangu, tumeumbuka sisi.
Sawa, hela mnapewa basi kaeni kwanza hapo.
Hela tunapewa.
Kaeni kwanza hapo.
Tunaomba hiyo hela jamani.
Sawa, kaeni kwanza hapo.
Tunaomba hela.
Tupeni hela zetu, tutakufa na presha bado watoto wadogo sisi jamani,
Tunaomba hela. Ah, ah, ah.
Ah.
bado under 18 sisi
Hebu
Nyamazeni
jamani,
tulie. Hebu kwanza
mwasikilize.
Mama we.
tunawasikiliza.
angalia katika nani.
Ah.
Nyamazeni basi mwasikilize wanasemaje.
Tumenyamaza uchungu.
Angalia kwanza katika nini? Hebu kwanza tumalize kwanza.
Ngoja tuongee.
Hebu angalia, hebu tuangalie kwanza katika nini.
Ngoja tuangalie.
Hela zenu.
Ah, ah, ah. Mama, mama we, mama.
Kwa nyinyi ndo mnamdai marehemu.
Milioni 10 za kumdai marehemu, milioni 10 baba we.
Milioni
Milioni 10. Ah.
Sawa.
Mungu we.
Ah.
Jirani umeniugua.
Tungependa sawa tumekusikia mama.
Milioni 10. Milioni 10.
Ni pepe.
Basi nyamazeni tuwasikilize.
Huyu Thomas hajaja mpaka sasa hivi.
Mama usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Mnaalikwa sasa, kama mnaalikwa.
Ngoja.
Usiongee hivyo uchungu.
Hajui.
Ah.
Wewe ndo jina lako ni nani hapa?
Zito, Zito milioni 10. Zito milioni 10.
Hapo kwa mtu kwa imeandikwa milioni 10 ila sijui nani.
Zito tuambie.
Ndio wewe. Oh.
Oh, oh, oh.
Ah, sawa. Nye. Sawa basi.
Milioni 10 baba.
Sawa, ngoja.
Mwanangu, mwanangu, ile hela sisi tumeenda kukopa, tukamkopesha yeye kwa huruma ya jirani yetu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Leo hii sisi tunaonekana wabaya, leo hii sisi tunaonekana hatuna thamani, leo hii sisi tunaonekana kwenye msiba hatuna maana. Sisi tunalia tunaonekana sio majirani, sisi tunaonekana hatuna umuhimu.
Sasa mzee.
Sisi kwenye msiba huu sio watu. Sisi
Tupe mimi mashetani atakuja.
naomba milioni 10 baba.
Nimekuelewa, sikia.
Milioni 10. Haya, haya, haya.
Nimekuelewa. Tumewaelewa.
Wapi kijumba chetu kitachomwa moto
Sawa.
Ah.
kile.
Ah. Ah.
Jamani, za sasa hizi kwanza poleni kwa uchovu.
Ah. Salama, salama baba. Ah, tuna uchovu hatuna milioni 10 sie. Ah.
Sawa. Ah. Mimi hapa kama mwakilishi wa familia
Mwanangu, usiwe kama mwanasiasa, nenda kwenye pointi. Milioni 10 tunaipataje?
sawa, mnapata.
Usianze siasa.
Sawa, mnapata.
Ah. Unaanza siasa sasa.
Sawa. Unajua ndo shida kuja uswahilini huko.
Yaani swali ni tabu sana.
Ah, ah, usiseme neno hilo wakati milioni 10 ujue.
Mnasema uswahilini sisi tuna uchungu. Sisi tuna uchungu na mambo hayo mama mawili tunaweza tukafa ghafla sisi.
Mawe. Ah, uchungu baba, uchungu. Ah.
Nyinyi mmesema dai milioni 10.
Mama hatuna hata watoto sisi
Ndio.
Sasa nyinyi inasikitika kwamba baba yeye ana uchungu.
wenzenu. Milioni 10.
Milioni 10 inauma.
Kwa hiyo milioni 10 ya
Wewe.
Jirani na milioni
baba yangu.
Babangu kufa lazima, yaani kufa lazima.
10. Wewe usikie uchungu kama tunavyosikia sisi tuna uchungu.
Milioni 10.
Kwa hiyo milioni 10 ndio kila kitu
Ah.
Milioni 10 kubwa jamani.
kuliko babangu mimi. Basi sawa sawa, haina shida.
Jirani tuacheni.
Naomba mtulie.
Haya, hela yetu,
Tulieni. Sawa,
Unatupa hela kaka.
hela, hela.
tulieni tupate utaratibu.
Haya.
Sawa, tunatulia.
Sasa kila kitu kimeandikwa.
Ndio, tunatulia kama mnatupa hela yetu.
Haya, haya.
Hebu angalia katika makabrasha hayo kuna nini ambacho
Mke wangu usilie sana sasa, usilie sana. Unalia sana sasa.
Kwa tukae tuwasubiri wenyewe mmalize kulia afu tuendelee.
Hamna, tunaomba baba sasa analia sana, anaendelea mimi uchungu.
Wa brother, tukae pale tunyamaza.
Ah, tumenyamaza, tumenyamaza babangu, tumenyamaza, tunaomba milioni 10 yetu.
Mmenyamaza?
Yaani uswahilini mambo kama haya ukienda kule umeamua kulia.
Ah. Usiongee uswahili, nenda kwenye milioni 10.
Usitudharau baba,
Ah.
Sawa basi nyamazeni basi.
usitudharau kwa ajili ya suti yako, usitudharau baba, tuna hasira.
Kwenye milioni 10 wapi unaenda uswahilini?
Kwanza sisi tuna hasira, tunataka hela yetu.
Ah.
Basi wache walie mpaka wakinyamaza ndo walipe deni lao.
Ah, tunaomba ongee kuhusu milioni 10.
Nyinyi hamjui
Haya twende.
Haya sawa.
Mke wangu, nyamaza tuchukue milioni 10 yetu.
Jamani.
Ah, tunachukua milioni 10 yetu.
Poleni kwanza kwa msiba, tujipe pole. Bwana ametwaa, jina lake
Asante.
Asante.
lihimidiwe.
Haya, amina, amina.
Hapa kweli kuna milioni 10, kuna wanaodai milioni 5,
Ndo
Milioni 10 ndio
milioni
sia.
ya kwetu sisi.
8. Sawa, tumewaelewa. Ila kuna usia ameacha mzee wetu kwamba kwa mtu yoyote basi nyamazeni.
Tulia basi.
Tulie milioni 10 kaka.
Wangu tulie mume wangu.
Si ndio anasoma?
Sawa, si tunasoma hapa usia mzee.
Jamani. Baba naye ali. Anakaa huku mpaka anafariki.
Oa, hivi nyewe mna uchungu kuliko sisi? Unajua tunapotezana muda huyu. Usia ulioachwa hapa na mzee wangu au mzee wetu mimi na brother yangu kwamba amesema mtu yoyote anayemdai
Mbona mmefanana kumbe baba yenu?
Hebu kelele kwanza watu wamalize vitu vya maana.
Mtu yoyote anayemdai akitaka hela yake amfate.
Kumpataje?
Unamaanisha nini? Mbona tukuelewi?
Hiyo ize anayemdai.
Ngoja kwanza.
Ngoja.
Ah, ngoja kwanza. Kwani sasa tunamdai?
Ndio hatumdai mtu, hatumdai mume wangu.
Na sasa huyu marehemu ndugu yetu tumeishi naye vizuri. Sasa kwanza kwa masuala ya kumdai sisi tumemsamehe.
Mimi simdai. Mimi tumemsema ndio maana tumekuja hapa tunalia.
Sisi kwa sababu tumekaa naye vizuri.
Ah, mnabidi mumfate mkachukua haki yenu.
Hamna. Tumekaa naye vizuri.
Sisi tunalia tuna uchungu.
Ah, ni ndugu yetu.
Kwani kati ya milioni 10 na babangu kipi hiki?
Baba anauma wewe. Baba anauma.
Sasa hawa wabidi wamfuate kwa sababu
Baba anauma.
Eh, kweli wamfate.
Ah, ngoja, baba anauma.
hawa wabidi wamfuate.
Subiri niwaambie.
Sikilizeni.
Baba anauma.
Alafu nyie mume wangu.
Baba anauma.
Eh, milioni 10.